Ikiwa unafanya biashara kwa kikundi ama kama biashara ambayo mnafanya kama watu zaidi ya mmoja, pengine mshaikuwa na changamoto ya kugawa faida baada ya kufanya biashara yenu. Na sana sana katika vyama ambavyo vinapatikana katika nchi ya Afrika Mashariki ambavyo vinajulikana kama chama, vingi vya vyama hivi huwa vina changamoto ya kugawa faida baada ya mwaka, na wengi hutafuta ushauri wa kifedha na pengine wao hutumia fedha nyingi kulipa wale washauri wa kifedha ili wapate kugawiwa faida vilivyo bila mtu yote kunungunika kwamba pengine hajapata faida ambayo inatoshana na hisa zake ambazo alichangia. Sasa karibu katika darasa la leo, na darasa letu tunataka kupeana suluhisho, tunataka kujifunza ni jinsi gani ukichukua formula rahisi unaweza gawa faida kwa vile vikundi ambavyo wanachama wanapeana hisa ya sawa. Tuseme kama mwanachama mmoja anatoa shilingi 100 na wote katika kile kikundi watatoa shilingi 100 100. Sasa karibu, nataka tupeane mfano hapa ili tuelewe formula hii rahisi. Mfano wa chama fulani, tutakiita hicho chama Bona Self Help Group. Na kikundi hiki cha Bona Self Help Group kina wanachama 10, na kwa mfano kama kila mwanachama atatoa shilingi 200 kwa mwezi, ambayo pengine 200 itakuwa ni hisa moja. Sasa tuseme kama kila mwanachama atatoa shilingi 200 kwa mwezi, inamaanisha kila mwezi kikundi hiki kitakuwa na idadi ya hisa 10 na ambayo pengine thamani yake itakuwa ni shilingi 2,000. Na tuseme kwa mwaka kikundi hiki kitakuwa na hisa 120 ambayo thamani yake itakuwa ni shilingi 24,000. Hesabu hii itakuja hivi: kama mwanachama mmoja atakuwa anatoa shilingi 200, utapiga mara 10 utapata shilingi 2,000 ambayo itakuwa ni thamani ya hisa 10. Na kama kila mwanachama atafanya vile vile kila mwezi, kikundi hicho kitakuwa na hisa 120 ambayo itakuwa na thamani ya shilingi 24,000. Sasa ili tupate tujue ni jinsi gani waweza kugawa gawio ya faida kama pengine kikundi hiki kitajihusisha katika biashara na kupata faida. Sasa kama unataka kupata ile asilimia gawio, inabidi uchukue hesabu ya thamani ya hisa ya mwanachama mmoja na ugawe na thamani ya hisa ya kikundi kile na upige na 1%. Hapo utapata asili ambayo mwanachama atakuwa anachangia katika kile kikundi. Ukishafanya vile, inamaanisha hata faida kikundi hiki kikipata faida, inamaanisha faida watagawa kulingana na hii asilimia ambayo utakuwa umepata kutokana na hiyo formula ambayo nimepeana. Ni ukitaka kupata asilimia ya mchango wa mwanachama ni idadi ya thamani ya hisa ya mwanachama unagawa na idadi ya thamani ya hisa ya kikundi na mara 100. Kwa mfano ambayo tumetumia katika kikundi cha Bona Self Help, inamaanisha kila mwanachama atakuwa na 10% ya mgao wa hisa zake katika hicho kikundi. Tuseme kila mwanachama atakuwa na 10% ya mgao wa hisa zake katika hicho kikundi. Sasa tuseme kwa mfano kikundi cha Bona Self Help Group kimefanya biashara kwa mwaka na kwa bahati mzuri wakafanikiwa kupata faida ya shilingi 100,000. Na katika ile harakati yao ya kufanya biashara wakapata kutumia matumizi ili kupata hii faida, kwa Kiingereza tutasema expense, matumizi yao itakuwa ni shilingi 20,000. Na kama hiki kikundi kitakuwa ni kikundi ambacho kinafaa kilipe ushuru, kwa mfano katika nchi ya Kenya ushuru ambayo wanafaa walipe ni asilimia 30, ni asilimia 30 ambayo itakuwa ni Ushuru wa mapato ya chama hicho. Na kwa mfano kama watakuwa wamepata faida ya 100,000 na wanafaa walipe ushuru wa 30% ya 100,000, inafaa kikundi hicho kilipe 30,000 kwa KRA ama Kenya Revenue Authority. Na kwa vile katika harakati yao ya kufanya biashara walikuwa wamepata kutumia, walikuwa na matumizi fulani katika harakati yao kufanya biashara na ya shilingi 20,000, inamaanisha kwa ile pesa ambayo wanafaa walipe ya shilingi 30,000 watatoa 20,000 na watapeana shilingi 10,000 kwa serikali kama ushuru. Sasa tuseme kwa mfano kama itakuwa ni hivyo, sasa inamaanisha kikundi kitabaki na 70,000 ambayo pengine 70,000 ambayo watagawa kwa wanachama kwa njia sawa, kwa sababu kila mwanachama atakuwa na 10% ya mgao wa hisa zake, na vile vile kama ni faida watagawiwa katika 10%. Sasa kama itakuwa ni vile kila mwanachama atapewa shilingi 7,000, itakuwa ni shilingi 70,000 ugawe kwa wanachama 10, na itakuwa ni shilingi 7,000 kwa kila mwanachama, ambayo itakuwa ni mgao wa faida wa kikundi kile kwa hiyo mwaka. Sasa vile vile wanachama pia wanafaa ulipe ushuru wa withholding tax ya 5%, na ukitoa 5% ya shilingi 7,000 itakuwa ni shilingi 350. Sasa inamaanisha kila mwanachama ataweka mfukoni mwake shilingi 6,650 kama mgao wa faida kwa mwaka. Na kama chama chenu pengine hakitakuwa katika ile nafasi ama watakuwa wamewajibika kulipa ushuru, itakuwa tu ni shilingi 100,000, utaondoa ile matumizi ambayo walitumia shilingi 20,000 na utabaki na shilingi 80,000. Sasa shilingi 80,000 itabidi wagawe kwa 10% kila mmoja, na tuseme 80,000 ukigawa kwa 10, kila mwanachama atabaki na shilingi 8,000, pesa ambayo atapata kama faida ya mwaka katika chama chake. Sasa hesabu yetu ni rahisi, na kama una swali mwanachama chetu cha kikundi cha Ulinzi wa Mali na Mambo ya Kifedha, unaweza tuandikia hapo kwa comment section, na kama pengine una hesabu fulani ambayo ungependa tukufanyie, unaweza share pia hapo kwa comment section. Na tunaahidi sasa kuleta darasa lingine la kujifunza jinsi ambayo pengine faida inaweza gawanwa wakati ambapo chama kitakuwa na wanachama ambao wanatoa hisa ambayo ni tofauti kwa kila mmoja, na pengine faida yenye inapatikana pia inafaa muondoe pesa fulani irudi kufanya kazi katika chama. Sasa nakushukuru mwana chama chetu cha Ulinzi wa Mali na Mambo ya Kifedha. Iweke papa hapa kama hujakuwa mmoja wetu, subscribe hapo chini ili tukitoa video nyingine uweze kuipata kwa wakati unaofaa. Nakushukuru, tukutane tena katika darasa lingine. Asante.